Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na sasa ni wasaa wa mada. Maonyesho ya Sabasaba yamemalizika kwa kishindo. Maonyesho hayo yalifanyika hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tathmini inaonyesha yameweka historia. Palikuwepo na mambo mengi sana. Sasa tunaelekea maonyesho ya Nane Nane. Macho ya Watanzania wote yapo katika mwezi wa 8 kuangazia maonyesho hayo ya Nane Nane ambayo yanatarajiwa kitaifa yafanyike huko katika mkoa wa Simiyu. Maonyesho haya yanawakutanisha wakulima. Haya ni maonyesho mahususi kabisa kwa ajili ya wakulima kufanya tathmini, kuangazia namna ambavyo wanaweza wakatatua changamoto zao ambazo zinazowakabili. Katika kuzungumzia maonyesho haya ya Nane Nane ambayo kitaifa yatafanyika katika mkoa wa Simiyu, ninaye katibu tawala wa mkoa huo Jumanne Sajini, yuko hapa studio, niko naye hapa katika kipindi hiki cha Morning Trumpet katika kuangazia basi wamejipangaje kwa mwaka huu, kwa sababu maonyesho haya yanafanyika sasa kwa mara ya pili katika mkoa huo wa Simiyu na kitaifa ndio yanafanyika huko. Habari za asubuhi.
Nzuri Hashim, kwema kabisa, salama, asante sana, nashukuru.
Kwema. Mkaje? Pole pole na safari sana. Safari ya Simiyu kuja Dar es Salaam sio mchezo.
Mpaka Dar es Salaam ya sio, ni mbali kidogo
Lakini hivi sasa maendeleo ni makubwa, tunatumia ndege za Airbus.
kabisa. Airbus
Airbus zinafika kule.
Zinaingia Mwanza, tunaanzia Mwanza tunakuja Dar es Salaam kabisa.
Ni hatua kubwa hata hivyo, kwa sababu sasa tunatumia ndege za serikali.
Za serikali yeah.
Kwa hivyo tunaipa kongole serikali ya awamu ya 5.
Kabisa kabisa. Kwenye hili kanda ya ziwa tuna raha kabisa.
Kanda ya Ziwa mnarasa.
Maana hata hivyo ungechukua gharama za gari, dereva, mafuta, matengenezo, ingekuwa fedha nyingi sana, lakini unaokoa kwa kupanda ndege mara moja. Yeah.
Simiyu kuna nini?
Simiyu ni sehemu ya kanda ya ziwa mashariki ambayo ndo wenyeji mwaka huu, kuanzia mwaka jana, mwaka huu na mwaka ujao wa maonyesho ya kitaifa ya Nane Nane. Kama unavyofahamu, Wizara yenye dhamana na kilimo huteua kanda ikawa ndo mwenyeji. Sasa Ziwa Mashariki inajumuisha mikoa ya Mara, Shinyanga na Simiyu yenyewe. Na ndio iliteuliwa mwaka jana kuanza kuonyesha maonyesho haya ya kitaifa. Kama nakumbuka mwaka jana ndio tulianza na nilikuja hapa nikaongea juu ya maandalizi yale. Kwa hiyo mwaka huu ninarudia tena kuwahimiza wakulima, wafugaji na wavuvi wa kanda ya Ziwa Mashariki, kanda za jirani ikiwemo Ziwa Magharibi, lakini na mikoa mingine yote kushiriki maonyesho haya ya kitaifa, kwa sababu pale ndio kuna ujumbe mzito unaotolewa. Tunatarajia yaanze rasmi tarehe 28, yanaanza 28 mwezi wa 7, lakini ufunguzi rasmi utafanywa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 1 mwezi wa 8.
Mwezi wa 7, siku chache zimebaki. Tarehe 1 hiyo mwezi wa. Lakini kabla hatujaenda kuzungumzia maonyesho hayo na namna ambavyo mlivyojipanga, kwa hivi sasa mtu akitaka kuja Simiyu, ni fursa gani ambazo anaweza kukutana nazo za haraka haraka za uwekezaji?
Mkoa wa Simiyu ulishachambua fursa nyingi, zaidi ya fursa 26. Unaweza ukazipata kwenye kitabu chetu cha mwongozo wa uwekezaji mkoa wa Simiyu, na ndio ulikuwa mkoa wa kwanza kwa kweli kuandika ule mwongozo.
Tayari imeshatoa.
Na tulisaidiwa kwa karibu sana finance na UNDP, na waliotusaidia kufanya utafiti ni kituo cha utafiti cha ESRF. Kwa hivyo wakapita kwenye wilaya zote, na ndo kama mtakumbuka tulikuwa tunazungumza hususan na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mtaka, one district one product, wilaya moja bidhaa moja. Ndio maana mkaona maziwa Meatu kuna mifugo mingi sana Meatu ukilinganisha na wilaya nyingine. Lakini ukienda Maswa wakawa na chalk, Maswa chalk, na sasa hivi chaki nyingi, na sasa hivi tunauza Zanzibar kwa kweli tangu mwaka 2016 Zanzibar wanatumia, Zanzibar nzima Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali wanatumia chaki kutoka Maswa.
Chaki. Wanazalisha chaki zile. Ndio. Wanatumia chaki kutoka sasa.
Lakini ukija ukanda wa wilaya Busega, hawa wako jirani na ziwa, kwa hiyo tunazungumza hawa wanafaa sana kufanya kilimo cha horticulture, lakini na kilimo cha umwagiliaji hasa mpunga. Ukija wilaya Bariadi wana mifugo, lakini inafaa sana kwenye kilimo cha pamba, alizeti. Of course kwenye pamba wilaya zote za mkoa wa Simiyu zinalima pamba. Hiyo ndio fursa namba 1. Wenyeji wanaita dhahabu nyeupe.
Dhahabu nyeupe.
Ehe.
Na ndio zaidi ya 50% ya pamba inayouzwa nchini Tanzania inatoka mkoa wa Simiyu.
Palikuwa pana shida na soko hilo la dhahabu nyeupe ambayo umesema soko la pamba. Wakulima walikuwa wakilia bei na
Bei serikali ilitangaza 1200, wanunuzi ndio kidogo walikuwa na suasua wakizungumzia labda ipungue kidogo, lakini sasa serikali bila shaka ilifanya uchambuzi kufikia 1200. Sasa isingewezekana tena tuzungumzie kuipunguza. Of course taarifa nilizonazo wameanza kuingia sokoni na wananunua, japo sio kwa kasi tuliyoizoea. Sasa hivi wangekuwa na sio kwa kasi tuliyoizoea, wananunua lakini sio kwa kasi, kwa kasi ya nyuma.
bado inasuasua. Sasa mnafanya nini hapo katika kuhakikisha zao hilo linanunulika?
Mkuu wa mkoa na sisi wasaidizi wake tumekutana na wanunuzi wote wa pamba na hususan waliochukua leseni kununua mkoa wa Simiyu na tayari una vibali vya kununua mkoani, zaidi ya wanunuzi 12 tumekutana nao tukazungumza na tukaafikiana kwamba wataingia sokoni kununua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo walio wengi walikuwa wanahangaika kukamilisha taratibu za benki ili kuchukua mikopo waweze kuingia sokoni. Na imani kikao kile kitakuwa kimefungua njia ya watu wao kuingia sokoni. Ndio.
Sawa. Sasa ulikuwa unazungumzia, bado ulikuwa unazungumzia hizo fursa ambazo umesema ni zaidi ya 18.
Ndio. Kumi, zaidi ya 26 ni nyingi, siwezi kuziorodhesha hapa, lakini nitaweza kushare na wewe kitabu chenye fursa zile.
Zaidi ya 26. Ni
Ya kwa sababu kwa kweli leo natamani kuongea maonyesho nane nane na umeniambia muda ni mfupi, Ziwa Mashariki, Mara, Shinyanga na Simiyu.
Maonyesho tutaongea. Sawa sawa.
Ndio.
Lakini yote haya mmezaje Simiyu? Kwa sababu Simiyu inatajwa kuwa na viwanda vingi ambavyo vimekuwa vikifanya shughuli zake za uzalishaji vizuri tu. Ni nini siri ya kuweza kufanikisha mambo haya yote katika mkoa wa Simiyu?
Viwanda tuna siri kubwa ni kujipanga. Kama nilivyosema, tulisema vision ya mkoa wa Simiyu ni kutumia rasilimali zote, malighafi zote zilizoko mkoa wa Simiyu kuziongezea thamani. Na ukishazungumzia utaratibu wa kuziongezea thamani, maana yake ni kuchakata, ndio mwanzo wa viwanda huo. Kama nilivyosema, tuna ngozi, tuna ng'ombe wengi sana, ng'ombe zaidi ya 1,200,000. Kwa hiyo hivi nyama zao, ukishakula nyama ngozi inakwenda wapi? Kwa hiyo kuna viwanda vidogo vya kuchakata ngozi, tukatengeneza viatu, tukatengeneza kamba, sorry mikanda, tukatengeneza mikoba. Ukienda kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano kule Maswa, kijiji cha Senani, kijiji kile vijana wamejiunga pamoja, wanawake kwa wanaume, wameongeza thamani kwenye ngozi. Of course ngozi lazima iwe processed. Hawana uwezo wa kuprocess wao kuichakata, kwa hiyo wanategemea pale Mwanza pana kiwanda cha kuchakata ngozi. Kwa hiyo ile ikishachakatwa kule wanachukua wanatengeneza viatu.
Sawa sawa.
Sasa tunatamani kuona Simiyu chochote kinachotoka Simiyu kiwe kimebadilishwa. Usipeleke mahindi kama yalivyopeleka unga uliokuwa packed. Kwa hivyo tunatumia hizo fursa baada ya kuzichambua zile fursa kila wilaya. Na in fact tulipata challenge kwa sababu tulisema one district one product. Tuna halmashauri 6. Kwa hiyo tungekuwa kama ni 1 1, maana tungekuwa na viwanda 6.
Ndio.
Hapa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo katupa challenge ya viwanda 100 kila mkoa ifikapo mwaka 2020. Sasa imebidi twende mbele zaidi. Tulijiongeza tukaja na kufanya mapping ya vijiji vyetu na mitaa yote 471. Ile mapping pia tumewa instruct wenzetu wa ESRF ndio wamefanya, lakini wanapokamilisha watatupa fursa ya kuona kila kijiji kuna nini kinachoweza kuchakatwa kikabadilisha mfumo ukawa. Kwa hiyo maana yake ni viwanda vidogo vidogo vingi.
Sawa sawa.
Na nchi zote zilizoendelea, Hashim, nimetembelea Japan, ni kwa sababu ya SMEs, small medium enterprises, na vinaweza viwanda vidogo hivyo, alafu vinaenda vikubwa vya kati.
Small medium, sawa sawa.
Sisi upande wa serikali ni facilitation, na tunachoshukuru mkoa umefanya kazi yake ya kuratibu taasisi zote wezeshi. Ikiwa ni maziwa, lazima wakati ule TFDA, sasa hivi ni TMDA na TBS, tunamtafuta TFDA atusaidie kupima viwango. Ilivyokuja chaki tunaenda TBS. Kwa hiyo wataalamu wanakuwepo, watu wa mazingira wanakuwepo, OSHA tunakuwa nao kusaidia, sio kukwamisha.
Akusaidie.
Kwa hiyo Simiyu tumekuwa na mahusiano na hivi vyombo vya udhibiti ili kuwezesha yeyote anayeanzisha kitu asaidiwe kiishe vizuri.
Hongereni sana Simiyu, kwa sababu hapo ulichojifunza ni kwamba wote mna muono mmoja, kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, katibu tarafa, katibu tawala, mkurugenzi wa halmashauri, wote mna hongereni sana.
Tunashukuru sana. Mmono mmoja, mkuu wa mkoa, katibu tawala, yes. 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 Wote lugha moja. Tunajadili maendeleo. Tunataka unapo
Maeneo mengine naona mkurugenzi aelewana na mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa.
tabu hizo sasa. Simiyu hatutayakuta hayo kwa kweli. Simiyu wote line moja, tuna mkuu wa mkoa, tukishatoa vision, tunatafsiri ile vision kwenye utendaji.
Sawa sawa.
Yes.
So, matokeo ya form 6 yametoka hivi karibuni.
Ndio.
Kwako vipi?
Nashukuru mkoa wetu miaka ya nyuma ulikuwa ni sehemu ya mkoa wa Shinyanga, of course baadaye ukaanza Simiyu, ulikuwa kwenye digit za mwisho zile 20 na alimea kuna mwaka ulikuwa mkoa wa 25.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya juhudi za kuongea na wananchi wetu tumehama huko, ilipanda panda 16 ikaenda ikaenda, sasa hivi tumekuwa wa 10. Mwaka jana tulikuwa wa 10 na mwaka huu tumekuwa wa 10.
Wa 10.
Na lengo letu ni kwenda kwenye single digit na inshallah tutafika.
Watu upate mfike wa 5 wa 6.
Angalau iwe namba nyepesi kuandikika.
Sasa tujikite kwenye maonyesho hayo ya Nane Nane.
Ya nane nane. Sawa sawa.
Maandalizi yakoje hivi sasa?
Maandalizi yako vizuri, vizuri vizuri kabisa. Hapa naomba nishukuru uongozi wa wakuu wetu wa mikoa yote mitatu. Tunaye Mheshimiwa Zainab Telack wa Shinyanga, Mheshimiwa Malima wa Mara na Mheshimiwa Mtaka wa Simiyu na wasaidizi wao wakuu kwa maana makatibu tawala wa mikoa, ambaye mimi ndio kwenye center ndo na waratibu, nasaidia kuwaratibu wenzangu. Wamefanya kazi kubwa sana kufanya maandalizi yawe ya maana. Ukienda kwenye maeneo ya vipando, vipando ni kule ambako kuna mazao au maeneo ya mifugo, utakuta karibu kila mmoja amefanya juhudi. Tulikuwa na changamoto ya maji, lakini utakuta mazao. Sasa najiuliza hapa mahala pakavu maji haba, mbona kuna mazao? Watu walifikia tu hata kununua maji ili mazao ya kuwe, ili mgeni rasmi anapopita kule kweli akute kuna mazao.
Sawa sawa.
Na lengo lake ni kuwezesha wakulima wajifunze kitu, kuweka tija, of course hilo ndio kubwa zaidi, kwa sababu ukienda kwenye pamba ambayo ndio tunazalisha sana, kwa mfano mkoa wa Simiyu, mwananchi wa kawaida anapata kilo 250, kilo 300 kwa eka. Lakini kumbe pamba ikipandwa vizuri, ikisimamiwa vizuri, unaweza kupata zaidi ya kilo 1500. Sasa tunataka pa eka uzalishaji kwa kila eka uongezeke. Na hiyo ndio tunaita tija. Sasa hilo litawezekana tu iwapo wananchi watakuja, wataona kinachoendelea. Kwenye mifugo unakuta ng'ombe amekondeana, labda amekuwa mkubwa sana kilo 200 kilo, lakini ng'ombe anaweza kwenda mpaka kilo 1600. Mwaka jana tulikuwa na ng'ombe anapima kilo 1500. Kwa hiyo wa aina ile sasa akimuuza huyu ng'ombe atakuwa zaidi ya milioni 1, lakini huyu mwenye kilo 200 wako huyu atauzwa shilingi 300,000. Kwa hiyo tunataka tija kwenye ama kilimo au uvuvi au ufugaji.
Sawa sawa.
Yes.
Na kwa mwaka huu ambapo mnaandaa kwa mwaka wa pili sasa mfululizo maonyesho haya ya Nane Nane, yana tofauti gani kwa mwaka huu na yale mwaka jana ambayo mmeandaa? Kuna vitu gani vitaongezeka?
Imani yetu tuna maboresho tuliyofanya. Mwaka jana ndo kwanza niseme ndo iliundwa kanda ile kwa mara ya kwanza, na tunashukuru wizara ikatuamini kanda ya Ziwa Mashariki kuwa wenyeji wa Nane Nane.
Ndio.
Tuliambiwa zipo changamoto. Washiriki walitupa maoni, maoni yale tumeyafanyia kazi. Kwa hiyo kuna uboreshaji wa miundombinu pale, lakini barabara tumeimarisha. Tulikuwa na njia mbili kuu zinazoonekana wazi, lakini this time barabara tumefungua karibu barabara 4, yani kubwa zinakwenda, zingine zinakatiza. Kwa hiyo angalau kila mwonyeshaji atapitiwa na barabara. Hata kama ikitokea mvua kunyesha kutakuwa na moram, kwa hiyo tope zile hazitakuwepo.
Hazitakuwepo.
Kulikuwa na eneo la parking ya magari, kwa kweli hayakuweza kufika kwa sababu mvua ilinyesha kidogo, udongo mweusi, unajua kule kuna rutuba sana, ule udongo mzito mweusi, kupeleka magari kule ilikuwa changamoto. Lakini mwaka huu tumeweka barabara nzuri, kwa hiyo magari yanaweza yakafika kirahisi. Kwa hiyo hivyo tumeboresha vyoo kwa ajili ya washiriki, vilikuwa vichache. Tumeongeza. Maji ilikuwa ni shida kabisa. Tumeshukuru intervention ya wizara yenye dhamana na maji. Tulimwomba katibu mkuu akakubali kutusaidia. DDCA nimeambiwa wanakaribia, wanachimba visima vitatu vingine kuongeza nguvu ya maji pale. Lakini kulikuwa na changamoto ya malazi, tuliwa challenge, tuliwapa changamoto hiyo wananchi wa Simiyu na mikoa ya jirani na wilaya zile za jirani kujenga hoteli na guest houses kwa ajili ya wageni wetu ili wasiende kuishi mkoa mwingine wakati wako kwenye kanda ya Ziwa Mashariki. Maana I remember mwaka jana wapo waliolala Mwanza afu asubuhi wanakuja. This time tunataka wote walale mkoa wa Simiyu na mikoa ya jirani, Mara pale wilaya ya Bunda au Shinyanga patakuwa mbali sana, angalau hizo wilaya zetu Maswa, Bariadi yenyewe, Busega na Bunda pale.
Simiyu.
Ninaona kuna matumaini kwamba kuna uboreshaji. Kitu
Kuna makampuni mapya ambayo yamejitokeza hivi sasa ya nje ya nchi ambayo yatashiriki.
naam, nje ya nchi tulichallenjiwa. Waziri mwenye dhamana ya kilimo wakati ule alisema anaturuhusu tuanze kuyafanya kimataifa. Kwa hiyo tulichofanya sisi tuliwaandikia wenzetu wa Wizara of course na wizara yenye dhamana na foreign, wizara ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ili kuwaomba waziarifu balozi zote walio tayari kushiriki waje. Wakati natoka mwanzoni mwa wiki iliyopita, mwishoni mwa wiki iliyopita nakuja hapa, tayari tulikuwa tuna uthibitisho wa Indonesia, tayari tulikuwa na uthibitisho wa Mozambique, walikuwa wamesema wanashiriki, na Kenya pia walikuwa wanazungumzia kushiriki. Lakini nitakaporudi nitakuwa na uhakika, lakini wapo hayo nchi za majirani zetu, na wengine utaona Indonesia ni mbali kabisa, Far East kule wanakuja kushiriki, unaona eh? Lakini hapa ndani tuna imani watu wataongeza, kwa sababu mwaka jana tulipoanza watu walikuwa na mashaka, kutakuwa kitu cha maana, lakini kwa kweli ilithibitika kwamba tulijipanga vizuri kanda ya Ziwa Mashariki, maonyesho yakawa bora kabisa.
Tutaweza kweli?
Mwaka huu tunatarajia watu wataongeza, na nashukuru wengine wamekuwa wakiuliza mbona sasa hamjapata barua, sema imetuma kwenye email cheki, hebu mtumieni nyingine. Sasa hivi nimekutana na watu wa MUST Mbeya, ile chuo kikuu cha teknolojia, nao wanasema tunakwenda Simiyu, wanakuja Simiyu.
Wanakuja Simiyu.
Kwa hivyo tunatamani kuona wengi kabisa wakija. Jambo lingine ni kwamba kuna maonyesho yanaendelea kwenye kanda mbalimbali, na huenda hiyo ndio maana unaona iko tofauti kidogo na Sabasaba.
Sawa sawa.
Sabasaba ni moja tu, kwa hiyo watu wote wanakuja Dar es Salaam Sabasaba, lakini Nane Nane huwa yanafanyika kwenye kanda mbalimbali.
Wanakimbilia sawa, sawa. Kila kanda.
Sasa lakini tunasema haya ni ya kitaifa, yanahitaji flavor. Na jambo lingine zuri, watu wote wanaokuja na bidhaa wanarudi bila bidhaa. Wananchi wa kanda ile wananunua kweli kweli. Watu walitoka na korosho Mtwara, wengine walitoka Tanga, walirudi bila bidhaa na wanashukuru kwamba kweli kule soko lipo.
Zote inaishia pale pale.
Kwa hiyo wataonyesha, lakini mwishoni vitanunuliwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Watu wenye tractors wenyeji wanakuja na pesa, yani anakuja na milioni 40, 45, nipe nataka trekta hili.
Niachie cheki hapa.
Mtu anasema subiri nimalize, nataka niondoke nalo. Kwa hiyo watu waliongeza matrekta Mwanza kwenye nani warehouses zao ili watu wanunue. Kwa hiyo hautoki kule ukarudi unasikitika. Hata wajasiriamali wadogo ninajua tayari wapo kule wanaopika, watu wanapata chakula, wenye vifaa vya umeme wadogo, yani kila shughuli, kila maonyesho yatapata wateja. Naam.
Asante sana. Asante sana Jumanne Sajini kwa kushirikiana nami. Labda kuna la kusisitiza na sekunde chache sana.
Naam, ninachotaka kusema ni kwamba haya maonyesho ni ya kitaifa. Tunatarajia yafunguliwe na Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 1, na tarehe 3 tunamtarajia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa atakuwa mgeni rasmi, kwa sababu ndo siku ya ASDP 2, Agriculture Sector Development Program, program ya maendeleo ya sekta ya kilimo namba 2. Anakuja kufuatilia na kuhakiki kwamba inatekelezwa kwa viwango vilivyokubalika, na tunatarajia kilele atakuwa mwenyewe Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo tunawaalika wananchi wote kuja kushiriki, na tunataraji Azam tuione kule ikiwa live.
Nashukuru sana.
Yeah.
Nashukuru sana kwa mwaliko huo na wenyewe umekwisha kusikia nami nimekusikia.
Ndio.
Tutashirikiana pamoja katika hilo.
Tunashukuru sana.
Haya, ni mwage mwenzangu Jumanne Sajini, mgeni wangu kwa siku ya leo Jumanne Sajini, na sasa ataelekea Simiyu kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi, kukamilisha maandalizi ya maonyesho hayo makubwa ya Nane Nane ambayo yatafanyika kitaifa katika mkoa wa Simiyu, mkoa wa Simiyu, kanda ya Ziwa Mashariki, katika
Kukamilisha maandalizi kanda ya Ziwa Mashariki, viwanja vya Nyakabindi, mkoa wa Simiyu.
wa Simiyu.
Naam.
Haya, naamini wamejipanga vyema kabisa kupokea maelfu ya wakulima pamoja na wafanyabiashara wa bidhaa ama zana za kilimo ambao kwa kiasi kikubwa ndo wanashiriki, ndo maonyesho yao hayo.